Sisi hatupendezwi na hii na mimi nimezungumza na ndugu yangu Abby Chams kuhusiana na Harmonize. Mimi wasanii nawajua vizuri, sasa Harmonize namjua vizuri sana. Nikamwambia Abby, huko ulikoingia siko, lakini wewe mziki wako ni mkubwa sana Abby Chams. Abby Chams ni msanii wa kike ambaye anaimba sana. Juzi nilikuwa namsikia Master J, mmoja kati ya maproducer wakubwa sana Tanzania, mmoja kati ya watu ambao wamefanya Bongo Flava leo hii kufika hapa ambapo tunaiona sasa hivi. Master J alizungumza akasema kwamba Abby Chams kwa Afrika hii anaweza akawa msanii wa kike ambaye anajua kuimba kuliko msanii yoyote. Abby Chams ni msanii bora wa kike Afrika kuliko hata Tyla ambaye amechukua tuzo ya Grammy hapa juzi kati, yule Mwafrika Kusini yule. Umeona? Lakini ili aende kuwa hivyo na kwenda kufikia mafanikio makubwa katika mziki wake, inabidi ajiweke mbali na haya makiki makiki haya ya wasanii ambao hawana nidhamu kama wakina Harmonize. Harmonize anaenda kuharibu status ya Abigail. Harmonize anakwenda kuua nyota ya Abby Chams.
Anaenda kumharibia maisha.
Anaenda kumharibia maisha kwa sababu ataenda kuingia kwenye skendo mbovu, makiki ambayo hayana msingi na tabia za Harmonize tunazijua. Hivi ndugu yangu, yale yote tulikuwa tunayaona kwa Kajala, kipindi kile na kina Paula, tulikuwa tunayaona yale, kuna makiki yale
Kapita mtu na mama yake.
Hivi sasa hivi wewe kwa Abby Chams mtoto mdogo yule miaka 21. Hivi Anaenda kumharibia mtoto.
Anatuharibia mtoto.
Kwa hiyo sisi kama familia hatuumizwi kwamba Harmonize hivi, lakini tuna kitu ambacho kinatuumiza ni matendo machafu na matukio machafu ya Harmonize kwa wanawake wake na wanawake aliokuwa nao wake wote. Kwa hiyo hii sisi inatuumiza sana kuona leo Abby Chams yupo kimahusiano na Harmonize. Ni kitu ambacho hata leo hii babangu mdogo ambaye ndiyo babake mzazi na Abby Chams, hii kitu inamuuma na mpaka sasa hivi ninavyokuambia mzee hayuko sawa kabisa, kwa sababu Abby Chams anapendwa sana na mzee wake. Kwa hiyo mzee hayuko sawa, na kubwa zaidi hii imemuumiza kumuona Abby Chams yuko kwenye mahusiano na Harmonize.
Kwa hiyo kama familia mmejadili hili swala na mmechukua hatua gani kwa Abby Chams kwamba atoe ukaribu na Harmonize? Maana yeye mwenyewe ukimsikiliza anakwambia mimi nimeenda pale kwa ajili ya kufanya naye kazi, sio mambo mengine.
Kaka, ngoja nikwambie. Mziki wa Tanzania una mambo mengi sana, lakini Waswahili wanakwambia lisemwalo lipo na kama halipo linakuja. Kama watu mnakesha wote studio, si unaelewa? Mnakesha wote studio na studio hiyo iko nyumbani kwa Harmonize. Inamaanisha kwamba unaenda kulala wapi? Kwa Harmonize. Umeona? Watu mnaonekana viwanja usiku mkiwa mnakunywa bia, mnakula bata, mnaonekana uko wewe na Harmonize.
Na wanalishana.
Mnalishana. Watu mnaonekana mko kwenye gari wote, mnaimbiana, mnafanya hivi. Kaka, hapo kuna usalama? Mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Tena Harmonize ambaye tunaelewa kabisa tabia zake ni mbovu mbovu. Unataka kusema kwamba Abigail kapona? Na kubwa zaidi sisi Abigail alikuwa bado hajaja kuingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo Harmonize amekwenda kuharibu usichana wa Abigail Chams. Harmonize amekwenda kuharibu usichana wa Abigail. Sasa hivi Harmonize ukimwangalia ni mtu wa kwenda kuharibu usichana wa binti mdogo kama yule. Harmonize kibabu kishatembea na wanawake waliokubuhu, anakwenda kukiharibu kitoto cha 2000 kweli?
Haipendezi.
Harmonize sasa hivi ana miaka 30 na ngapi? 32. Miaka 32 na miaka 20, 21, umemzidi karibuni miaka 12. Hivi hii unaona inaingia akili. Sisi inatuumiza kwa sababu tunaona kabisa Abigail anaenda kupotea. Na kama labda akashauriwa kwamba mziki wa Bongo Flava ni lazima ufanye hivyo, kwa sababu tunaamini kabisa Kwa sababu tunaamini kabisa kwamba Abigail sio misingi yake ambayo amelelewa katika familia.
Lazima uende na kiki.
Hii sio misingi ambayo amelelewa Abigail. Tunaelewa kwamba Abigail mtu ambaye amekuwa kabisa kwa zamani alikuwa anaimba nyimbo za Injili. Alikuwa anaimba nyimbo za Injili vizuri tu. Lakini pengine kuna watu ambao wamemshauri. Na kubwa zaidi ni hii ya kwamba Abigail ni msanii mzuri sana, anaimba mziki mzuri sana, lakini Abigail Hajapewa sikio kueleweka na mashabiki wa mziki. Sasa pengine kuna watu wamemshauri kwamba ili usikike vizuri
tafuta kiki.